Mama alinituma, rais alinituma, hakikisha hawa wanapatana. Rais alinisisitiza, hakikisha hawa wadogo zako wanapatana, wewe ni kaka. Mimi nilimwahidi rais hawa watapatana kabla mwaka huu haujapinduka 2024. Nimekamilisha pale. Kwa hiyo nilivyokuja, nilivyofika kwenye meza pale ya Harmonize ya walokaki na Diamond na wafanyabiashara wengine, nikamvuta mtandio kilemba chake Harmonize. Nikamwambia shati usalimie hii meza yote. Kwa hiyo akaanza kwa wakurugenzi wengine, lakini wakati anafika huku nikaona Mwambino anaonyesha tabasamu kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize alitaka kumluka, akaonyesha tabasamu kwa Harmonize Nyamwika. Alipoonyesha tabasamu Nyamwika yeye ni nani? Akaona tabasamu imekuja kwa kaka yake, akamtazama akasema hadha min fadhili rabbi. Akamtazama Salamu akaambia, Salamu akainuka akampisha, nyinyi ni brothers. Kwa hiyo nikaona Mwambino kainuka akasogeza kitu kimeanguka, Harmonize kasimama akampa mkono akahug. Wakahug wakaanza kukumbushana. Kitu cha kwanza kaulizana, Harmonize anamjua Mwambino akaambia umefunga? Na Mwambino akaambia wewe umefunga? Akaambia sasa sija, wakaanza utani pale. Wewe umefunga? Hapana nakujua hujafunga. Na Mwambino anamuuliza Harmonize, wewe umefunga? Hapana, akamwambia acheni mambo ya kufunga hapa, kila mtu funga anajua ya Mungu. Peaneni mikono, nyinyi ni marafiki. Ndio pale nikaanza kusema watu wa maana nyie. Wakaanza kuongea, bwana brother vipi za masiku tafi. Una akasema bwana vipi, kazi inaenda, upo vizuri, tuko vizuri. Nikapenda sana Mwambino akaambia why tuonane tufanye kazi zaidi. Harmonize akasema the door is open my brother, let us do work. Sisi ni familia, sisi wote ni watoto wa mama. Mtu wa usalama akaleta kiti akakaa hapa Mwambino hapa. Nikaenda nikamchukulia kama Harmonize nikamletea chakula pale. Wakala sahani moja Harmonize na Mwambino sahani moja. Huyu anakula paja, anakula paja, wanagonga cheers. Nikasema hadha min fadhi rabbi. Nikamtazama Mheshimiwa Rais pale juu alivyokaa, nikainama chini mara tatu, nikasema nimetekeleza ulichokitaka. Nikamwona rais ametabasamu pale. Akasema mwanangu nimekutuma kitu, kweli umekuwa umepevuka kiakili. Akatabasamu rais pale na mimi nikatabasamu. Nikamtazama msaidizi wake pale, ndugu yangu kaka yangu waziri, naye nikamtazama akatabasamu akasema umetekeleza maamuzi ya mama. Kwa hiyo nimetekeleza maamuzi, maamrisho ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Alinituma kabla mwaka huu hujapinduka nihakikisha watu wanapatana, na kinachofuata nimemwambia Mwambino fanyeni ngoma mfunikane. Alafu hii gongwe tua mikoa hii mitano, na nitafuta sponsorship, na mtafuta Silent Ocean anaweka bilioni 1 mikoa mitano ya back to back. Yaani unapiga ngoma zako tatu, anapiga ngoma zake tatu, unapiga ngoma zako tatu, unapiga ngoma tatu. Fanyeni collab. Alafu